Wale mnateseka na mambo ya mashylock, wale mnateseka na mambo ya Fuliza, wananchi wengi hapa wameingizwa kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Safari hii tutaweka pesa ya serikali ndio imsaidie mwananchi wa kawaida hapa chini, na hiyo pesa haitakuwa na interest yoyote. Tunaelewana? Bonchari, tumeelewana? Jambo la tatu, bei ya vyakula imepanda. Ni kweli ama si kweli? Lazima kwa vyovyote, lazima tupunguze gharama ya maisha Kenya. Wananchi wengi wanalala njaa, wananchi wengi hawana vile ya kulisha familia zao, na matatizo yetu kubwa ni kwamba kuna watu wanajiita viongozi, hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini, wanasoma kulala njaa kwa magazeti na hawajawahi kutembea mguu tupu, hawaelewi kupiga lami mpaka kiatu ikatike, ukitafuta ajira ni nini. Mwaka huu mimi nawauliza watu wa Bonchari kwa heshima kubwa, mkubali tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Tunaelewana? Ndio mimi nimesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tuhakikisha kwamba mkulima anapata bei ya sawasawa kwa mazao yake, kama ni mahindi, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni miwa, apate bei ya sawasawa, ili tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima na tuzalishe chakula ya kutosha, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango. Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road. Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school. So karibu sana Mutembei. Yes.
Nimefurahi sana kwanza, hii area inakaa smart sana. Maybe siku ya leo nataka tueleze our viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency. So tuko na plot hapa. Yes.